اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Kwa hiyo hauwezi kumtii kiumbe katika kumtii nani? Katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawli Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, akhsha an tunazzala alaykum hijaratun minas samaa, naogopa nachelea msiji mkateremshiwa mawe kutoka wapi? Mbinguni. Hii ni kauli ya nani? Ibn Abbas. Aqulu lakum, mimi nakwambieni, qala Rasulullah, amesema mtume wa Allah, wataquluna qala Abu Bakar wa Umar, nyinyi mnasema amesema Abu Bakar na Umar. Hapa ni kipindi Ibn Abbas alikuwa anawaambia baadhi ya watu, amesema mtume mwenyewe anakuambia, lakini Abu Bakar na Umar wamesema hivi. Ibn Abbas akachukia, nachelea msiji mkateremshiwa na adhabu ya mawe kutoka mbinguni. Mimi nakwambieni kasema mtume, nyinyi mnasema kasema Abu Bakar na Umar. Tizameni nafasi ya Abu Bakar na Umar waliokuwa nayo, lakini kauli zao zinarejeshwa mbele ya kauli ya nani? Ya mtume. Sasa leo mtu wa leo shekhe mashekhe mikwaju ndio sana mikwaju. Qala al-allamatu Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Ibn Uthaymeen rahimahullah anasema hivi: la yajuzu li ahadin min an-nas an yu'arida kalama ar-rasul sallallahu alayhi wasallam bi ayi kalamin, haijuzu kwa yeyote kupinga kwenda kinyume na kauli ya mtume kwa kutumia kauli ya yeyote. La bikalami Abi Bakar alladhi huwa afdalul umma ba'da nabiyiha, si kauli ya Abu Bakar ambaye Abu Bakar ndiyo mbora katika huu umma baada ya mtume. Haifai kuleta kauli ya Abu Bakar mbele ya kauli ya nani? Ya mtume. Kisha akasema wala bikalami Umar alladhi huwa thani hadhihi al-umma ba'da nabiyiha, wala kauli ya Umar ambaye ndio wa pili aliyokuwa bora katika huu umma baada ya mtume. Kwa kuleta kauli ya Umar ukasema Umar amesema, ukatia kauli ya mtume nyuma, haiwezekani. Sawa. Wala bikalami Uthmana alladhi huwa thalithu hadhihi al-umma ba'da nabiyiha, wala kauli ya Uthman ambaye ndiye watatu aliyekuwa bora katika huu umma baada ya mtume. Wala bikalami Ali alladhi huwa rabi'u hadhihi al-umma ba'da nabiyiha, wala haifai kuleta kauli ya Ali mbele ya kauli ya mtume ambaye ndio wa nne aliyekuwa bora katika huu umma baada ya mtume. Wala bikalami ahadin ghairihim, wala haifai kuleta kauli yoyote kinyume na hawa. Sawa. Lianna Allah ta'ala yaqul, kwa sababu Allah amesema falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi, wahadhari wale ambao wanakhalifu amri ya mtume, an tusibahum fitna, wasiji wakapatwa na fitna, au yusibahum adhabun alim, au wakapatwa na adhabu yenye kuumiza. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala, kani maneno ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah. وقال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى كان بعض الناس يناظر ابن عباس في المتعة. Anasema Sheikh al-Islam, baadhi ya watu walikuja kumjadili Ibn Abbas kwenye nini? Kwenye mut'a, ndoa hii ya mut'a. Faqala lahu, mmoja katika wale watu akamwambia Ibn Abbas, qala Abu Bakar wa Umar, lakini Abu Bakar na Umar katika masala hayo wamesema hivi na hivi na hivi. Hapo baada ya Ibn Abbas kutoa kauli ya nani? Ya Mtume. Yule aliyekuwa anamjadili yeye akasema, lakini Abu Bakar na Umar wamesema hivi na hivi na hivi. Faqala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, Ibn Abbas akasema, yushiku an tanzila alaykum hijaratun minas samaa, inakaribia nyinyi kuteremshiwa mawe kutoka wapi? Mbinguni, kama adhabu. Aqulu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wataquluna qala Abu Bakar wa Umar, mimi nasema amesema Mtume, nyinyi mnasema amesema Abu Bakar na Umar. Tizama namna kauli ya sahabi inarejeshwa nyuma kwa sababu imekwenda kinyume na kauli ya nani? Ya Mtume. Vipi kauli ya watu wa leo? La yajuzu an tutraka sunnatu rasulillahi sallallahu alaihi wasallama liqauli ahadin wa ra'yihi, haijuzu kuachwa Sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa sababu ya kauli ya yeyote au rai ya yeyote. Sawa? Fa qawlu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam muqaddamun ala qawli ghairihi, kauli ya Mtume inatangulizwa mbele ya kauli ya mwingine. Wa fi'luhu muqaddamun ala fi'li ghairihi, na vile vile kitendo cha Mtume kinatangulizwa mbele ya kitendo cha mwingine. Ha? Wala tuaradu sunnatuhu biqawli ahadin au fi'lihi kainan man kana. Kwa hiyo kauli ya Mtume haipingwi kwa sababu ya kauli ya yeyote au kitendo cha yeyote au atakavyokuwa, awe ni kiongozi, awe ni shekhe mkuu, awe ni nani, kauli yake ikienda kinyume na kauli ya Mtume haichukuliwi. Leo kuna baadhi ya watu wa Allah subhanallah wana taasubu kwa watu, ni washabiki mpaka kwa mashekhe. Wallahi sijaruhusu yeyote mimi anasikia darasa zangu kuwa shabiki wangu. Ukiona kauli yangu mimi imeenda kinyume na kauli ya Mtume, achana nayo. Ikiwa kama kauli za maswahaba zimerejeshwa kwa sababu zimekwenda kinyume na kauli za Mtume, vipi kauli zetu sisi hawa leo, eh? Ambao wengine hata baadhi ya ibada zinatushinda. Ukamatia kauli yangu bila kauli ya Mtume alayhi salatu wassalam, hili jambo halifai. Chukua kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. وقال العلامة ابن باز رحمه الله تعالى: معنى هذا أن العبد يجب عليه الانقياد التام لقول الله تعالى وقول رسوله وتقديمهما على قول كل أحد، وهذا أمر معلوم من الدين بالضرورة. Anasema Ibn Baz rahimahullah, na maana ya hili ni kuwa mja ni lazima juu yake kunyenyekea kulikotimia kauli ya Allah na mtume wake na kuzitanguliza kauli hizo mbele ya kauli ya yeyote. Na hili ni jambo ambalo linafahamika katika dini kuwa ni la lazima kutanguliza kauli ya Allah na mtume mbele ya kauli ya yeyote. Waqala Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala: waqad naha al-a'immatu al-arba'atu an taqlidihim wa dhammu man akhadha aqwalahum bighairi hujja. Anasema Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, maimamu wanne bimaana Abu Hanifa na Malik na Shafi'i na Ahmad wamekataza watu kuwafuatafuata bila dalili. Wamekataza maimamu, bali wakawazungumza vibaya wale ambao wanachukua kauli yao pasina ya hoja. Sawa. Waqala As-San'ani rahimahullah ta'ala, vile vile Imamu As-San'ani akasema: wa amma al-a'immatu al-arba'atu fa inna kullan minhum musarrihun bi annahu la yuqaddamu qawluhu ala qawli rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Maimamu wote wanne wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, kila mmoja miongoni mwao ameweka wazi kabisa kuwa haifai kutangulizwa neno kauli yake mbele ya kauli ya Mtume. Wote maimamu na maimamu wa kauli zao zipo. Qala al-Imamu Abu Hanifa rahimahullah ta'ala, Imamu Abu Hanifa akasema hivi: la yahillu liman yufti min kutubi an yuftiya hatta ya'lama min aina qultu, si halali yule ambaye anataka kutoa fatwa kwenye kitabu changu kutoa fatwa hiyo mpaka ajue wapi mimi nimeyatoa maneno. Katika maimamu ambao wamejuzisha zakatul fitri kutoa pesa ni huyu Abu Hanifa. Sawa? Wakati kauli yake imekwenda kinyume na kauli ya nani? Ya Mtume. Sasa watu ambao wanatolea dalili kunako kauli ya Abu Hanifa, sisi tunasema Abu Hanifa amesema idha sahha alhadithu fahuwa madhhabi, hadithi ikiwa sahihi ndo madhehebu yangu. Kwa hiyo mwenyewe amekataza, ukiona mimi kauli yangu imekwenda kinyume, achana nayo. Hawa hawa ambao wanajuzisha leo kutoa zakatul fitri pesa, wanatoa kauli ya Abu Hanifa. Abu Hanifa kwenye kauli zake amesema mwanamke inajuzu kujiozesha bila ya wali, na ni kauli ambayo imekwenda kinyume na sunna. Tujiulize sasa, huyu imamu ambaye anasema inafaa kutoa zakatul fitri pesa kwa sababu Abu Hanifa amesema, huyu imamu yuko na mtoto, muulize, vipi inafaa binti yako tumchukue bila wewe kujua? Atasema aje? Ah, vipi vipi? Ah, wewe umetoa hoja ya Abu Hanifa. Abu Hanifa amesema hivi na hivi. Sasa umechukua tu ya zaka juu ndio maslahi yako, ya binti yako kuchukuliwa bila wewe kujua unakataa. Kwa hiyo sehemu ambapo aima wa ahlu sunnah wal jamaa walijua wenyewe wa binadamu, Ndio maana hata mimi nimekwambia leo kauli yangu siku utasikia imeenda kinyume na kauli ya Mtume. Nimeizungumzaga hapa. Iache. Nazungumza mapema hili jambo. Maneno yote ambayo nitayazungumza mimi Abu Muhsin, ukaona amekwenda kinyume na maneno ya Mtume, wallahi yaache. Yaache. Na hawa maswahaba ndio hivyo, hao aima walizungumza hivyo hivyo. Usichukue hivyo hivyo kwenye vitabu vyangu ukatoa fatwa ambayo nimeizungumza au juu nimeitoa wapi. Sawa? Waqala li Abi Yusuf, vile vile Abu Hanifa akamwambia mwanafunzi wake Abu Yusuf, akamwambia hivi: waihaka ya Yaqub, ole wako wewe Yaqub, la taktub kulla ma tasma'u minni, usiandiki kila ambacho unachosikia kutoka kwangu. Sikiliza uchamungu aliokuwa nao aima, usiandiki kila ambacho nakisikia kutoka kwangu. Fa inni qad ara ar-ra'ya al-yawm, mimi naweza nikaona rai leo, wa atrukuhu ghadan, kesho nikaiacha. Leo naweza nikasema hili neno, kesho nikaliacha, nikasema lingine au nikasema kinyume chake. Wa ara ar-ra'ya ghadan wa atrukuhu ba'da ghadin, na naweza nikaona rai kesho, kesho kutwa nikaiacha. Na ndio nakwambia kuna baadhi ya watu leo katika mashekhe wanafutu masala ya maajabu sana. Kwa sababu gani? Ya kupinga da'wa salafia. Lakini hawa hawa wallahi kuna miaka utakaga wenyewe wanasikiliza sauti zao wanasema hapa tumechemshaga kweli, Allah tusamee. Wallahi kuna wakati watakaa chini wenyewe miaka huko mbele, adolescence ikishamalizika, waanze kusema kweli tulikuwa tunazungumza mambo ambayo yako kinyume wao wenyewe. Kwa hiyo leo unaweza kuzungumza rai, kesho kabadilisha, kwa sababu maana kama umekosea. Ndio maana Abu Hanifa akamwambia mwanafunzi wake Abu Yusuf, kila anachokizungumza sio haraka kuandika, subiri. Leo naweza kuzungumza haya, kesho kama mfano mimi siku kuzungumza Allah yuko na masikio, mimi huyu. Sasa kuna ndugu yetu yuko nani Swede, ni katika Ahlu Sunna, akanitumia sauti, Sheikh, nimesikia kwenye darasa lako kitu ambacho umezungumza, una dalili? Na nimezungumza aje kwa Allah yuko na masikio? Kwa sababu nimezungumza hivyo, nikaenda kufanya bahthi ya hayo masala, nikakuta kuwa katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala haijuzu au katika sifa zake haijuzu kuleta sifa ambayo haikuthibiti kwenye Qur'ani wala Sunna. Allah ametaja tu wa huwa samiu, Allah anasikia, lakini hakutaja kwa kuna masikio. Unaona? Kwenye darasa nililofuata wallahi nikazungumza. Kwenye darasa nimewahi kuzungumza hivi na hivi na hivi. Leo nakanusha. Allah hakuna dalili ambayo inathibitisha kuwa Allah yuko na masikio, bali Allah amesema anasikia. Lakini kuna watu ambao baadaye huko nikifariki watachukua kale kale kama masikio ndio waposti. Si huyu hapa sheona alikuwa anafuata auli kwenye sifati huyu hapa. Kwa hiyo kusema Allah yuko na masikio huyu. Wakati nimekanusha kule na leo nimekanusha hapa. Sawa? Tayib. Kwa lazima kasema leo kitu kisha kabadilisha. Waqala al-Imam Malik rahimahullah ta'ala, vile vile Imam Malik akasema innama ana basharun, hakika mimi ni mwanadamu, ukhti'u wa usibu, nakosea na ninapatia. Fandhuru fi ra'yi, tizama rai yangu. Fa kullu ma wafaqa alkitabu was sunna, kila rai yangu ambayo imeafikiana na kitabu na sunna, fakhudhuhu, ichukueni. Wama lam yuwafiq alkitaba wa sunna fatrukuhu, na rai yangu ambayo haitoafikiana na kitabu na sunna iacheni. Aimma hivi leo ukikutana kauli ya Imamu Maliki ambayo imekwenda kinyume na sunna, utamhukumu? Utamhukumu kupitia nini? Kauli yake hii aliyo kuzungumza, rai yangu ikienda kinyume na kitabu na sunna iacheni. Kwa hiyo wewe usianze Maliki mbona amesemaga hivi kwa kinyume, amesema acha, unatakia nini? Wewe umeshachunguza kwa kinyume na kitabu na sunna, achana nayo, si ndio amesema hivyo? Sawa. Kwa hiyo wasianze kutafuta kutetea mashekhe zao wa bid'a kupitia kauli za wanazuoni walioanguka. Waqal, vile vile akasema Imam Malik rahimahullahu ta'ala, laisa min ahadin illa yu'khadhu min qawlihi wa yutrak illa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakuna yeyote isipokuwa kauli yake inachukuliwa na inaachwa isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndio kauli yake haiachwi, kama ni sahihi unaichukua, lakini mimi, wewe, yule inaweza ikachukuliwa ikaachwa. Sawa, ikikhalifu kitabu na sunna tunaiacha kauli yako. Sawa.
Waqala al-Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala, kullu ma qultu, Imam Shafi'i anasema kila nilichokisema mimi, fakana 'ani an-nabiy sallallahu alaihi wasallam khilafu qawli mimma yasihu, ukakuja kupata kutoka kwa mtume kauli sahihi ambayo imekwenda kinyume na kauli yangu, fahadithu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam aula, tanguliza hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aula kuichukua. Wala tuqalliduni, wala msiniigigi mimi. Huyu ni Imam nani? Ash-Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Waqala al-Imam Ahmad rahimahullah, ra'yu al-Auza'i. Auza'i katika wanazuoni wakubwa, eh? Rai ya Auza'i wa ra'yu Maliki, na rai ya Maliki, wa ra'yu Abi Hanifa, na rai ya Abu Hanifa, kulluhu ra'yun, zote hizo ni rai. Wa huwa indi sawa, na mimi ni sawa sana wao. Na wanazuoni sio napanda wenzako wale ni rai, hawakufahamu vizuri. Leo kuna baadhi ya watu masala ambayo anatetea akimshinda, ukatoa hoja ambayo inashinda hoja yake, anakimbilia kufanya nini? Hajafahamu, yeye ndo amefahamu. Imam Ahmad rahimahullah anasema rai ya Auza'i na rai ya Maliki na rai ya Abu Hanifa, zote hizo ni rai, na mimi ni kama wao, rai yangu ni rai yangu tu, eh? Wa innama alhujjatu fil athar, hoja ni nini? Kwenye hadithi. Hoja ni kwenye hadithi za Mtume basi. Na hapa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala kuna maneno ambayo ameyazungumza, ikiwa kama watu watazingatia haya maneno watatoka katika mitego ambayo huenda toka katika ukafiri. Leo hapa kwetu Burundi kuna baadhi ya vijana tena, ambacho kinasikitisha ni tulabu ilmi, ni wanafunzi. Kijana kwa kwenye kiti cha masomo, lakini ana taqlidul a'ma, anafata kama kipofu, Sheikh, kama kipofu. Yaani kuna sheikh anaweza kuzungumza masala, wakati huu kijana mwenyewe ana uwezo wa yale masala kuyapekua kwenye vitabu, anashindwa kufanya bahthi kwenye vitabu. Sheikh alisemaga hivi na hivi, Sheikh alisemaga hivi na hivi. Wallahi unakutana na mtu kwenye jamia amekaa kwenye bisa kwenye university ya dini, yuko anasoma, yuko na taqlidul a'ma. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wa idha kana ar-rajulu muttabi'an li Abi Hanifa au Malik au Shafi'i au Ahmad, ikiwa kama mtu yeye anamfuata Abu Hanifa au anamfuata Maliki au anamfuata Shafi'i au anamfuata Ahmad, waraa fi ba'd al-masaili anna madhhab ghayrihi aqwa fattaba'ahu. Lakini unakutana na mtu katika madhehebu ya fiqh anamfuata nani? Abu Hanifa. Mwingine anamfuata nani? Maliki, mwingine Shafi, mwingine Ahmad. Lakini alipochunguza kwenye baadhi ya masail akaona kuwa madhehebu ya mwingine ambayo sio madhehebu yake ndio yana nguvu kuliko madhehebu yake, akayafata. Mfano mimi ni Mshafi, lakini ikaona kauli ya Hanabila ndio ina nguvu kuliko kauli ya sisi Mashafi, au mimi ni Malikia, lakini kauli ya Hanafia ndio ina nguvu kuliko kauli yetu sisi. Huyo mtu baada ya kuchunguza hivyo akaifuata ile kauli ambayo ndio ina nguvu, akaacha madhehebu yake. Kana qad ahsana fi dhalika, huyu anakuwa amefanya jambo lizuri katika hilo. Sawa. Walam yaqdah dhalika fi dinihi wala adalatihi, wala jambo hilo halichafui dini yake wala uadilifu wake. Eti kwa sababu nimeacha huku nitaonekana mimi wapi? A, halitii dosari katika dini yake wala uadilifu wake, bila nizaa, bila tofauti ya wanazuoni. Sawa. Bal hadha aula bilhaqi, bali hii ndio aula katika njia ya kufanya nini, ya kuitafuta haki. Wa ahabu ila Allahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallama, bali hilo ndio jambo ambalo analipenda Allah zaidi na mtume wake, mimman yataassabu liwahidin muayyan, kuliko yule mtu ambaye ni shabiki wa mtu mmoja, anashabikia mtu mmoja haswa tu, yeye ndio yoyo shehe wake, ghairi nabii sallallahu alaihi wasallam, asiyekuwa hata mtume. Sawa. Kama ni yataassabu limalik, mfano mtu ambaye yeye ni mshabiki kwa Imam Maliki. Hapa Sheikh ulislam anazungumzia wanawazuoni wakubwa, lakini wewe ambao uko hapa Burundi inakugusa wewe kwa mashehe zako.
Sawa, kama yule ambaye anamshabikia nani? Maliki au Shafi'i, au akamshabikia Imamu Shafi'i, au Ahmad, au akamshabikia Imam Ahmad, au Abi Hanifa, au akamshabikia Abu Hanifa. Wayara anna qawla hadha almuayyan huwa as-sawab alladhi yanbaghi ittiba'uhu, akaona kuwa kauli ya shekhe wake ndo ambayo iko katika usawa na ndo ambayo inatakikana watu kuifuata, duna qawli al-imam alladhi khalafahu, pasina ya kauli ya imamu ambaye amemkhalifu imamu wake. Faman fa'ala hadha, sikilizeni huyu maneno ya Sheikh al-Islam, wale watu wenye zile sifa za taasubu za ushabiki, shekhe wake akizungumza jambo ndilo hilo, kama yule ambaye amezungumza juzi juzi, eti ngo mke wako anauliza swali, eti ngo ikiwa kama utamamrisha mwanamke ndiye ameuliza, ikiwa kama mme wako atakulazimisha kuvaa kufunika uso wako, umtii? Usimtii. Akhi, usimtii. Huyo anatengeneza ndoa anaibomoa. Huyo anatengeneza ndoa. Mume anamwambia mimi nataka ufunike stara, nishakaambia na shekhe wangu sikutii. Sheikh Al-Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala yeye akajibu, ikiwa kama utamlazimisha mke wako kuvaa hijabu akakataa, mpe talaka na utapata malipo insha Allah. Sasa tazama fatwa ya Al-Allama na fatwa ya Abu Udhri. Sasa mtu anamfuata mtu kiushabiki tu. Kauli za ahlul ilmi ambazo zipo zimetaja watu kuwatenga watu wa bid'a nyingi kuanzia huko kwa maswahaba. Mtu anakuja, bwana udhuru udhuru udhuru, kwa sababu ni shekhe wako namfuata. Dini haiendi hivyo. Sikia shekhe anasema hivi, yule mtu mwenye kufuata kauli ya shekhe wake na kuacha kauli za wengine katika mashekhe, faman fa'ala hadha, mwenye kufanya mambo kama hayo, kana jahilan dhalla, huyo atakuwa ni mjinga tena mpotevu. Sawa, bal qad yakunu kafira, bali anaweza akawa hata kafiri. Sawa, fa innahu mata i'taqada annahu yajibu ala an-nas ittiba'u wahidin bi'ainihi min haula'i al-a'imma duna al-imam al-akhar, pale ambapo huyu mtu atakuwa anaitakidi kuwa ni lazima watu kumfuata mmoja katika hao wanaozoni kinyume na wanaozoni wengine, fa innahu yajibu an yustataba, mtu huyo ni lazima kumwambia atubu. Sikia maneno ya Sheikhul Islam, mtu huyo ni lazima kumwambia atubu. Fa in taba wa illa qutil, ikiwa kama atakubali toba sawa, kama akakataa kutubu auawe. Unaona, auawe. Bal ghayatu ma yuqal innahu yasughu au yanbaghi au yajibu ala al-ami an yuqallida wahidan la bi'ainihi wala min ghairi ta'yin Zaidin wala Amrin. Bali cha kufanya ni kipi? Inatakikana kuonesha kuwa yule mtu ambaye sio msomi wa dini, yule ambaye ni ami, ni Muislamu wa kawaida, cha kufanya ni wewe kumuonesha kuwa asimfuati yeyote yeye kama yeye, sawa, pasina kufuata wengine, hata kama haki itakuwa na wao. Wa amma an yaqula qailun, ama mtu kusema innahu yajibu ala al-amma taqlidu fulanin au fulanin, fahadha la yaquluhu muslim. Ama mtu ambaye atakuja kusema hivi, lazima yule mtu ambaye sio msomi wa dini ni lazima amfuate fulani na fulani, huyo ndio shehe wake tu, akisema ndio amesema. Anasema Sheikhul Islam, kauli kama hii haiwezi kusimama Muislamu. Bali Muislamu ni kumwambia mtu ambaye hajasoma nini, fata kauli yenye dalili. Hata kama huyu shehe atakuwa ni kipenzi wako, amekhalifu mwingine, huyu mwingine kuna kauli yake ndio ina dalili, fata ya huyo mwingine, achana na shekhe wako. Hii ndio dini hii. Kileo hapa Burundi ndio hivyo. Na hii fikra wakati ambao kina mama, hawa kina mama wetu hawa. Kuna baadhi ya kina mama ukitaja Abu Muhsin, ule mkosefu wa adabu. Alafu ukiwauliza ukosefu wa adabu Abu Muhsin uko wapi, hawajui. Ukosefu wake ni kwa sababu anasemaga watu na watu wa bid'a. Sasa ukosefu wa adabu. Wewe kama mtu wa bid'a unataka kumwita mtu wa sunna. Kwa wakapeleka chuki mpaka kwa kina mama. Chukieni wale wa vijana, chukieni wale wa vijana, chukieni wale wa vijana. Sawa? Kwa hiyo inatakikana kwa Muislamu asiwe na sifa kama hizo. Kwa kumalizia siku ya leo, Kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala akataja na kusema madha naf'alu idha ikhtalafna, tufanye nini tukitofautiana? Palikuja jambo tukatofautiana sisi Waislamu, mfano maulidi, au wakasema maulidi ni sunna, wengine wakasema maulidi ni bid'a. Tufanye nini tukitofautiana katika hayo mambo? Naudu ila alkitabi wa sunnati sahiha, tutarejea ndani ya kitabu na sunna sahihi. Tutizame, je, hii maulidi ndani ya Qur'ani imo au ndani ya sunna imo? Kama imo tunafanya, kama hamna tunaachana nayo. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, fa in tanaza'tum fi shay'in, ikiwa kama mtazozana katika jambo lolote lile la dini, farudduhu ila Allahi war rasul, lirejesheni kwa Allah na mtume wake. In kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, kama kweli nyinyi mnamwamini Allah na siku ya mwisho, dhalika khairun wa ahsanu ta'wila, hiyo ndio khairi na ndio marejesho yaliokuwa mazuri. Mkizozana Waislamu katika jambo lolote la dini, rejesheni kwa Allah na mtume wake. Qala Maimun ibn Mahran rahimahullah ta'ala fi qawlihi ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Maimun alipokuwa na tafsiri hii aya, mkizozana katika jambo rejesheni kwa Allah na mtume, akasema arraddu ila Allahi ila kitabihi, kurejesha mambo kwa Allah ni kurejesha kwenye kitabu chake ndani ya Qur'an. Sawa. Waraddu ila rasul idha qubida ila sunnatihi, na kurejesha kwa mtume ni pale ambapo mtume yuko hai, nendeni kwake. Baada ya mtume kufariki, rejesheni katika hadithi zake, tazama hili jambo lipo wala hakuna. Sawa. Waqala Ibn Abdul Barri rahimahullah ta'ala, alhujjatu inda alikhtilafi as-sunna, hoja wakati wa tofauti ni sunna. Sio mtu akuja nakwambia lakini tumetofautiana, kila mtu achukue rai yake. Hapana, wakati wa tofauti hoja ni sunna, tukamate hadithi ndio zifanye nini, zituhukumu. Sawa. Wa annaha hujjatun ala man khalafaha, bali sunna ni hoja juu ya yule ambaye amekhalifu. Wewe ukileta mambo yako kinyume, tunakuletea sunna. Sawa. Waqala Ibn Hajar, na vile vile Ibn Hajar rahimahullah ta'ala, haya katika wanazuoni ambao kuna masala ambayo wameteleza katika taawilu sifat, lakini hawakuyazungumza kwa makusudi kufanya tawili ambayo ni fasid. Hapana, ni katika mujtahidun wamejitahidi katika kufanya masala fulani wakajikuta wameanguka, lakini si kwa makusudi. Sasa mtu anakamata Qaradawi anamfananisha na Ibn Hajar, eti wewe kama tukataza si kufuata kauli za Qaradawi, Ibn Hajar ndio tunasoma kauli zake na katika kitabu chake kuna taawili nyingi za sifat. Sisi tunasema Ibn Hajar katika mujtahidun, ni katika wanawazuoni ambao wamehudumia sunna, sawa. Lakini kama mwanawazuoni amejitahidi akakosea, utamtoa kwenye kosa lake. Sasa wewe ukitaka kumhukumu Ibn Hajar, chukua kauli yake hii. Anasema aje Sheikh rahimahullah ta'ala, la yultafatu ila al-ara'i, sawa, walau qawiyat, rai hazitizamwi hata kama zitakuwa na nguvu kiasi gani, maa wujudi sunnatin tukhalifuha, wakati pako sunna ambazo zimekhalifu nini hizo rai. Sasa wewe mhukumu Ibn Hajar kupitia kauli yake hii, kama kwenye kitabu chake ametereza akaandika mambo yako kinyume na sunna, chukua kauli yake hii. Hizo rai ambazo zimekwenda kinyume na sunna usizitizami, chukua nini sunna. Utamhukumu kinyume na haya? Hapana, kwa sababu amejijua ni mwanazuoni, anaweza akateleza na kaanguka kwenye vitabu vyake. Sasa wewe chukua sunna, achana na rai zake. Sawa. Kaifa nuhibbu Allah wa rasula. Kabla ya hapo Mtume anasema alaikum bisunnati, shikamani na sunna zangu, wa sunnati alkhulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na shikamani na sunna za makhalifa wangu waongofu, tamassaku biha, shikamanani nazo sunna hizo. Kaifa nuhibbu Allah wa rasula, vipi tutampenda Allah na mtume? Leo kuna baadhi ya watu wanakuambia kumpenda Allah ni kufanya, kumpenda mtume ni kufanya maulidi. Ndio mmoja sufi katika masufi wa Kenya siku moja akazungumza, wallahi sisi masufi tunampenda mtume zaidi ya maswahaba. Eti wenyewe wanampenda mtume zaidi ya maswahaba. Wenyewe wanasherehekea maulidi.
Je, mtume tutampenda kwa kusherehekea maulidi? La. Nuhibbuhuma bitaatihima, Allah na mtume tutawapenda kwa kuwatii, watibai awamirihima, na kwa kufata maamrisho yao. Sawa. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambie Muhammad, in kuntum tuhibbuna Allah, ikiwa kama kweli nyinyi mnampenda Allah, fattabi'uni, basi nifuateni mimi mtume. Kwa hiyo kumpenda Allah ni kufanya nini? Kumfuata mtume. Mkifanya hivyo, yuhibbukumullah, Allah atakupendeni na nyinyi, wa yaghfir lakum dhunubakum, na atakusameheni madhambi yenu, wallahu ghafurur rahim, na Allah ni mwingi wa msamaha na huruma. Kwa hiyo katika dalili za kumpenda Allah ni kumfuata nani? Mtume alayhi salatu wasalam. Wewe unaposema kuwa kusherehekea maulidi ndio kumpenda mtume, mtume wakati wake kusherehekea maulidi, Abubakar, Umar, Uthman, Ali hawakusherehekea maulidi, Al-Hasan miezi aliyotawala kusherehekea maulidi, eh? Bali Muawiya miaka aliyotawala akiwa mfalme kusherehekea maulidi, Ad-Dawlatul Umawiyya pakiwemo nani? Umar ibn Abdul Aziz rahimahullah ta'ala akusherehekea maulidi. Ikaja Ad-Dawlatu ish Al-Abbasiyya akiwemo nani? Harun ar-Rashid hakusherehekea maulidi. Karne ya 4 pakaja Mashia, Sheikh, tena Mashia wabaya Batinia, ambao wanaozoni wote wamekubaliana kuna ukafiri wao, ndio wakazua mazazi ya mtume. Bimaana Batinia wanampenda mtume zaidi ya maswahaba. Ko waqala sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Mtume anasema hatoamini mmoja wenu imani iliyokamilika mpaka mimi anipende zaidi ya mtoto wake, ya mzazi wake na mtoto wake na watu wote. Sawa. Hal natruku al-amala wa nattakilu ala al-qadar, je, inafaa sisi kuacha matendo tukategemea qadar? Mtu akakaa hivi, mimi Allah shakaniandikia kuwa takuwa maskini, kwa sina haja ya kutumika. Inafaa hilo? Ah, basi mnatuambia kuwa qadar, Allah alipanga mambo yote, sasa tunafanya kazi ya nini? Kuna mtu anakuambia hivyo. Kwa nini tunaswali? Tushakaandikwa sina wa moto na wengine peponi. Sasa tunasalia nini? Wanga kazi yake msikitini anakuambia mimi fanya kazi Sheikh. Kazi ya nini Sheikh? Tushakaandikiwa riziki zetu bwana. Na sisi tutakufa bila kuikamilisha. Anasema Sheikh, la natruku al-amal. Haifai sisi kuacha matendo. Lazima tutende. Sawa? Liqaulihi ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fa amma man a'ta wattaqa, yule ambaye atakayetoa katika mali zake na akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wa saddaqa bil husna, na akasadikisha yale ambayo Allah amemwaahidi, fasanuyassiruhu lilyusra, basi tutamfanyia wepesi katika mambo yake. Baada ya kufanya nini? Umetoa ukamcha Allah, si matendo haya. Kwa hichi kitendo ulipotoa ukafanya ili Allah kurahisishie, yote ni qadari. Sio kuzungumza haya. Bimaana wewe ukikaa msikitini ukakosa, ndio ile qadari. Huyo aliandikiwa kama atakaza kwa msikitini alale njaa. Ndio hiyo hiyo. Kwa lazima tutende. Waqala sallallahu alaihi wasallama, i'malu fa kullun muyassar lima khuliqa lahu. Fanyeni, tendeni, yote ni muyassar, yote yatarahisishwa kama alivyoumbwa. Kwa hiyo tendeni. Leo kuna baadhi ya watu, alafu katika masala ya qadari haifai mtu kutolea dalili ya qadari kwenye maasi, kama ile hadithi iliyokuwa ya Nabii Musa na nani na Adam. Nabii Musa alikutana na Adam akamwambia hivi, kwa nini umetutoa peponi? Anamwambia Nabii Musa, anamwambia nani? Adam. Kwa nini umetutoa peponi? Adam alimjibu aje? Unanilaumu katika yale mambo ambayo Allah ameyakadiria. Hoja ya Adam ikashinda hoja ya nani? Ya Musa. Sasa anakuambia tunaona Adam alitoa hoja kwenye, alifanya madhambi akatoa qadar. Kuna mimi nikifanya madhambi nasema unanilaumu mimi kufanya ile wakati Allah ameshaniandikia? Hapana. Bali wanasema wanawazuoni, unatolea dalili qadari kwa mambo haya mawili. Baada ya kutubia ile dhambi ndio utoe nini? Utoe dalili ya qadari. Kama gisi Nabii Adam alikuwa ameshafanya na ameshatubu, ndio akatolea qadari. Na nilamuka katika jambo ambalo Allah ameniandikiaga, Lakini baada ya kufanya nini? Ya kutubu. Wengine wakasema unatolea dalili ya qadari kama mtihani ambao Allah amekupa. Bi maana Allah amenipa mtihani, Allah akashaandika mtihani kwamba mimi nitafanya hivi, basi nimeanguka yemo. Lakini usitoe dalili ya yale madhambi. Eti mimi kama nimeiba unanilaumu nini? Umeandika kwenye Lauhul Mahfudh kama nitaibaga bwana. Sema hayo maneno baada ya kufanya nini? Ya kutubu. Au seme ni qadari ambayo katika mitihani ambayo Allah amefanya nini? Amekuandikia kama utakuwa kisuma. Sawa? Kwa hiyo insha Allah tutamaliza ile sala yetu kesho insha Allah.